Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Na somo hili limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Makarios Force kutoka kanisa la Kainos Creation Church KCC lililoko jijini Mwanza. Somo lina kichwa cha somo kinachosema kile Yesu na mitume hawakufundisha. Kile Yesu na mitume hawakufundisha. Linasoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Ungana na huduma ya Ufunuo wa Imani kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo hilo la Ufunuo wa Imani. Kile Yesu na mitume hawakufundisha. Ni wazi baadhi ya waamini ama wanaelewa vibaya mahali maandiko yanahusiana na kutoa kwa maskini, au wanaamua wazi kuendana na fikra za wengi. Yesu alifundisha utoaji kwa wahitaji. Mathayo sura ya 25 mstari wa 40. Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadi mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Katika mfano amefundisha kutoa kufikia mahitaji. Anazungumzia nduguze, sio raia wote. Uwe makini na ukweli huu. Katika muujiza wa mikate mitano na samaki wawili, alikuwa amelisha mkutano baada ya kuwa wamesikia neno. Walipata mafundisho ndipo wakapewa chakula. Haikuwa kwa ajili ya uhamasishaji, bali kukidhi hali ya mwili au njaa baada ya kuwa wamechoka juani na kadhalika. Mathayo sura ya 15 mstari wa 32 mpaka 33. Yesu akamwita wanafunzi wake akasema, nawahurumia mkutano, kwa kuwa yapata siku tatu wamekaa pamoja nami, wala hawana kitu cha kula. Tena kuwaaga wakifunga sipendi, wasije wakazimia njiani. Wanafunzi wake wakamwambia, tupate wapi mikate mingi hapa nyikani hata kushibisha mkutano mkuu namna hii? Chakula na upendo haikuwa namna ya kufikia ulimwengu au wasiokolewa. Kutoa chakula sio uinjilisti. Katika wazi zaidi, wakati vitabu vya Agano Jipya vinafundisha kuhusu kutoa kwa maskini, mara zote vinagusa watakatifu au waamini maskini. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 44 hadi 45. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Sio mambo yasiyokuwa na maana wala kueleweka. Hakuna t-shirt zilizochapishwa tunawapenda maskini, hakuna. Palipokuwa na hali mbaya ya kiuchumi Judea, kanisa lililopo Asia halikufanya ushawishi wa nguo na mavazi. Walitumia misaada kwa watakatifu na sio Wayahudi wote. Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 29. Na wale wanafunzi kila mtu kwa kadri ya alivyofanikiwa wakaazimu kupeleka msaada kwa ndugu zao waliokaa Uyahudi. Hicho ndicho Yesu ametumia kufanya kwa ndugu. Hicho ndicho Yesu ametutuma kufanya kwa ndugu. Ni kujidhihirisha na ni unafiki mkubwa kuwa na kanisa lenye watu kibao wasiojaliana, wasio na makazi na kadhalika, na kujionyesha kwenye TV tukitoa misaada kwa ulimwengu wa wasioamini. Wasioamini wanahitaji Injili, sio chakula na mavazi. Maelekezo ya kutoa misaada kwa maskini msingi wake ni kwa watakatifu au waamini kwanza. Warumi sura 15 mstari wa 26. Maana imewapendeza watu wa Makedonia na Akaya kufanya changizo kwa ajili ya watakatifu huko Yerusalemu walio maskini. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 10. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Neno hasa linamaanisha kuelekeza kwa au specially. Wanapatikana maskini, sio kwa namna ya kutafuta umaarufu, sifa au kiki kwa umma. Kirahisi tu watake waamini wakae na kugawiwa wale wenye wahitaji. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa pili. Kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni vivyo. Siku ya kwanza ya juma, kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Kwa bahati mbaya tunafanya ushawishi wa chakula kuvuta washirika, na wanapokuwa washirika tunawataka wapande mbegu, na wakati ni wahitaji. Haipo kimaandiko kabisa kuwaita washirika, kuwavuta kwa chakula, na baada ya kuwapata tunawahitaji wapande mbegu. Hiyo haipo kimaandiko. Hakuna ubaya wowote kutoa kwa watu wote bila kujali imani zao, lakini maelekezo ya kitume na mifano yao ni kwa watakatifu au waamini. Mkazo wetu unatakiwa uwe zaidi kwa watakatifu, jamii ya waaminio. Matendo ya Mitume sura 20 mstari wa 34 mpaka 35. Nanyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hii imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Wale waliokuwa pamoja nami tunafundishwa kufadhili wageni. Waibrania sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa pili. Upendano wa ndugu na hudumu. Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengi wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Hapa tena muktadha ni kwa ndugu, upendo kwa jamaa kwa maana ya ndugu au waamini. Hii haifanywi kama mradi maalum na kuita vyombo vya habari na kadhalika, unafiki mtupu. Kwenda kurekebisha madarasa na kadhalika, wajibu wa serikali. Wakati washirika wana hali mbaya ya kifedha, inaweza kukupatia sifa kutoka kwa jamii, lakini sio maandiko na sio upendo wa ndugu. Jikite katika neno la Mungu. Wagalatia sura ya 1 mstari wa 10. Maana sasa je, ni wanadamu ninaowashawishi au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo. Ni dhahiri kutumia utaratibu wa kupeleka chakula, fedha na mavazi kudai kuwafikia wasiookolewa ni hatari na inaweza kupelekea kugeuzwa kwa uongo, false conversation. Mtu anaamini kwa kusikia ujumbe wa Injili. Acha muamini Yesu wakiwa na hadhi zao, wasije kuamini chakula chako na msaada wako. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2 mstari wa 4 hadi wa 5. Maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Mstari wa 4. Na neno langu la kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Kwa hiyo acha wamwamini Yesu wakiwa na hadhi zao, wasije kuamini chakula chako na msaada wako. Kuhubiri, kufundisha na nguvu za Roho, sio misaada na kamera. Imesemwa hivyo. Watunze nduguzo wapo kanisani, vikongwe, wajane, maskini na kadhalika. Inamfaidia nini mjane na yatima asiye na uzima akala mikate yako akashiba na kuwa upotevuni au katika mauti?
Ambacho Yakobo anaeleza kama dini safi. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii: kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Hii inamaanisha kwa waamini wenzako. Yakobo sura ya 2 mstari wa 15. Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki. Zingatia huo muktadha. Huu ndo ulikuwa utamaduni wa kitume tokea Yesu hata Matendo ya Mitume, nyaraka za Paulo, Yohana na Petro. Tubaki hapo. Imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Felician Makarios Force kutoka kanisa la Kainos Creation Church KCC jijini Mwanza. Imesomwa kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani.